Ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mgeni wa siku. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera si mwingine bali ni Abema Charles. Lakini kabla ya kuendelea, tupate kwanza matangazo upande wa pili. Umoja wetu.
Nguvu yetu,
Silaha yetu, pamoja kwa umoja,
bila ubaguzi,
bila ukabila.
Tuungane tuijenge nchi yetu.
Na siku ya leo katika kipindi chetu cha mgeni wa siku tumeweza kupata ugeni nyeti kabisa, ugeni maalum kutoka huko ikulu ya jiji la Uvira. Sitamtaja jina kwa sababu ni mtu ambaye namuheshimu sana, mtu ambaye nampa asilimia kama zote vile za heshima. Hujambo mzee na karibu.
Jambo sana ndugu journaliste na jambo wa telespectateur wote wenye kututazama kwa hii muda.
Asante sana. Tungetamani kujua wewe ni nani haswa, ungeweza kujitambulisha kwa watazamaji pamoja na wote ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu.
Kwa jina naitwa Kifara Kapenda Kiki. Kwa kweli niko meya makamu wa jiji la Uvira. Me hapa sikukuja sawa vile meya, mimi nimekuja sawa mfanya siasa,
Ndiyo.
mmoja parmi wafanya siasa wa Congo, en particulier hapa Uvira, nikiwa ndani ya chama AFDC,
Ndiyo, ndiyo.
kwenye niko 4e vice-président mwenye kuhusu mobilisation et propagande mu Sud Kivu.
Ndiyo. Na umeyaonaje mapokezi yako hapa kwenye shirika la AC Company?
D'abord ni kwanza kuféliciter initiative, na kwa kweli mi niko parmi batu banawaza kama akili njo mali, na siku tutafikiria kuanza kushindikiza ubia kupatia mabawa akili mbalimbali zenye kuwa ndani, surtout wa vijana tel que gisi nawaona hapa, nafikiri mji tuko Mkongo yetu inaweza ikaendelea kupitia ma akili mbalimbali zenye kuwa na vile hapa unasentir que ni akili zimeziunga na ziko zinatosha kwa kitu kamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama sasa pangekuwa mashindikizo fulani, nafikiri kesho na kesho kutwa utaingia unasema hapa ni wapi, watu watawaza kama ni Paris ni wapi, pourtant ni hapa kwetu Uvira.
Ndiyo. Vizuri sana mheshimiwa. Nikukumbushe tu kwamba tupo naye meya wa jiji makamo wa jiji la Uvira ambaye si mwingine bali ni Kifara Kapenda Kiki. Mheshimiwa, tungetamani kujua kila mara waga tunaona unafanya mikutano na vijana na wamama na makundi mengine mbalimbali ya watu raia. Hivi ni madhumuni yapi sana ambayo inakufanya uweze kufanya mazungumzo na watu kama na hao kila mara?
Okay, cha kwanza kenye ninaweza kuambia wafataji ni kwamba kama mimi gisi niweza kusema ni mfanya siasa.
Ndio.
Me sasa siko mfanya siasa sawa vile wafanya siasa wengine. Mie niko mmoja pale mie wafanya siasa pako wengine kwa kweli mimi niko nazungumza mambo yananihusu.
Yeah, ndio ndio.
Mimi ni mfanya siasa mwenye niliingia mwa hii kazi kwa uwito. Kwa uwito juu ya nini? Juu mimi nimezaliwa sawa gisi mtumishi. Donc niko na roho ya kizalikio ya utumishi.
Ndio ndio.
Na nikakuya kutambua kama pako fasi maalum kwenye ilfo kutumikisha utumishi ni msiasa.
Ndio.
Siasa ni fasi ya kutumikiana, haiko fasi ya kujitumikia. Na kama leo siasa imeharibu mambo mengi, puisque c'est vrai Kongo kwenye iko leo, société yetu kwenye iko leo, mimi niko mmoja wa makongomani wa kusema kama hatustahili hali hii tuko nayo. Na kama pako watu wenye waliweza pia kuchangia kwa kuharibisha, ni sisi viongozi wenye tumekuja kukamata utawala kwa raia, na oli yetu Ongoze vizuri, tumeongoza vibaya, na ndio maana resultat yenye iko leo.
Na
Na kama tumeingia msiasa, c'est puisque tout simplement tumeona kama tuna uwezo kidogo ya kuweza kuleta mabadiliko. Na mabadiliko haiko mimi binafsi, mabadiliko ni sisi wote, puisque Kongo haiko yangu mimi peke.
Ndio.
Kongo ni kitu chetu sisi wote. Mais tukisimama sisi wote tayari tunaweza. Donc ça, kwa ile ulizo naniuliza juu ya nini ile mikutano, c'est au travers de mission inileta mpolitiki. Najua leo niko mfanya siasa na ninaangaje ke ni point de vue yangu kwa kuhakikisha na kuhakikisha kama hakuna mwenye atabadilisha Kongo bila Mkongomani. Mkongomani yeye peke njo anaweza akabadilisha. Voilà pourquoi exactement niliweza en tant que kiongozi, mais niliweza kuunda nyumba wanaita nyumba ya raia, puisque nimeona kwa mambo ya kuweza kubadilisha nchi, watu wamewaza kama ni sisi viongozi tu ndio tunaweza kubadilisha nchi.
Ndio. Na ningependa kwanza kujua mheshimiwa, unafikiri uongozi mbaya zaidi sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatokana na nini haswa?
Uongozo mbaya inatokea kwa hali ya société yote kwa jumla, puisque c'est vrai, nilishasema d'ailleurs mkipindi ingine kama sisi wafanya siasa tungepasha kuomba mea culpa kwa wakaaji, puisque wakaaji ndio wenye uwezo yote, mais ile uwezo wametupa sisi viongozi, mtuongozee kitu chetu.
Ndio. Labda ndio.
Comprendre? Sasa hauwezi kukamata mtumishi bila kufuatilia mtumishi gisi gani anatumika, puisque wewe ndio unampatia kazi na wewe ndio unapaswa kumuongoza. No, hapa hakufanya kazi yangu mzuri. Sasa ndio maana mimi siogopi kusema kama sisi wote tumechangia, mais tofauti, puisque wewe mwenye kunipa kazi wakati haukufuatilia kazi yako, na wewe umecontribue kwa kazi yako ikufe.
Ndio.
Sasa sisi wenye kupata kazi tunapaswa kuwa pia na dhamira ya kujua kama hiki haiko kitu chetu, ni kitu cha raia, tukiongoze na taratibu.
Cha raia.
Ndio maana kwa ile question yako, sisi wote, kila mkongomani kuanzia kwangu mie, kila mkongomani iko na yake part ya responsabilité ya kuwa kwenye société yetu. Kwa kila mkongomani utasema sema, est-ce que mie journaliste na pia? Oui, hata we journaliste, puisque en tant que journaliste uko na mission ya kuweza kuleta kwa wale ukweli na kuhakikisha ukweli.
Ndio. Ndio kabisa.
Kama sasa wewe ulia kuleta ukweli, wewe unaanza kuleta uongo, unaona kama na wewe pia na umechangia kwa kuweza kuharibu society.
Nachangia kuharibu yani. Mheshimiwa, kuna mtazamaji mmoja hapa ambaye amenitumia message kutaka kuuliza, umesema kwamba ni lazima viongozi waombe mea culpa kwa wananchi. Hili neno labda lipo katika kifungo, labda ungeweza kutufafanulia ili kwamba tuweze kuelewa vizuri zaidi. Kuomba mea culpa maana yake nini maana hapo?
Nimezungumza na mzee mmoja ameishi na Wabelgi wakoloni mpaka hivi yupo. Nimemuuliza ile swali na muda, mzee wangu, hali tunayo leo na hali mulikuwa wakati mzungu amekuwa hapa, tumepanda tumeshuka. Akanijibia yule mzee, anakwambia kitu tumfukuza Mbeleji ni fimbo. Fimbo ilipita mingi sana. Ni kihali ya kimaisha tulikuwa mara 10 juu kuzidi jinsi leo tuko.
Ina maana kipindi cha ukoloni watu walikuwa na maisha mazuri tofauti na hivi tulivyo sasa.
Maisha mazuri kushindia ya tuko nayo leo. Tukuangalia sasa, tulipata independence depuis 1960 mpaka leo tuko 2023.
Ndiyo.
Ukiangalia c'est vrai, pako angalia Uvira yetu leo pako manyumba ya etage pako, mais ukiangalia mu niveau ya maisha unakutana maisha imerudi nyuma.
Ndiyo.
Msomaji wa cheo wa école primaire ou bien wa école secondaire ya Wa période ya mkoloni na universitaire wa leo habana niveau presque moja.
Ndio. Wapo tofauti kabisa.
Tumepanda ube tumeshuka.
Yaani kiukweli tumeshuka.
Pako leo zunguruka leo ndani ya majamii, tukati tuko watoto kidogo tulikuwa tunajua kama panekaga déjeuner, panekaga dîner, panekaga souper.
Na supe.
Pako watoto leo hawayayue ni dîner ni souper, unajua kama anakulaga une fois pa. Na kama sisi tumejiengager mwa hii kazi ya kuweza kubadilisha, c'est puisque hatufurahi na ile. Hatukuja hapa kupana wa leçon kusema kama sisi ou bien ya kuanza kutaja kusema yeye alijua, mais sisi tunaangalia gisi société, na wewe tanke mkaaji unaangalia société, unaangalia kama hali haikwenda mbele, il faut ibadilike, na ndio maana tuko
Ndio. Naam, mzee, tuweze kurudi kidogo, turudi katika uwadhifa ambao unao kwa sasa. Wewe ni meya wa jiji, wewe ni meya makamu wa jiji la Uvira. Hivi tuko tayari katika mwezi wa pili wa mwaka 2023. Watu wa Uvira na watu ambao wapo nje ya nchi watazamie nini sana katika mwaka huu, katika uongozi wako wewe kama meya makamu wa jiji la Uvira?
No, mimi siko kiongozi meya, bon, heureusement nasema kama niko meya makamo.
Ndio.
Pako tofauti entre meya na meya makamo. Kwa kuweza kufasiria watu pako tofauti entre chauffeur na boy chauffeur.
Ndio, ndio.
Donc c'est-à-dire mimi ndio mimi nilisema kwa mwanzo wa émission, sikuja hapa sawa vile meya, nilikuja sawa vile mfanya siasa.
Ndio.
Kwa kusema mambo ya mairie, il faut nipate kibali, ruhusa ya mkurugenzi, donc mkuu wa meya, puisque yeye ndio mkuongoza, yeye ndio mwenye kuongoza. Mimi siwezi kufanya kinyume ya meya. Donc ndio maana siwezi kusema mambo ya mairie hapa bila ruhusa.
Lakini bila shaka kuna mipango mizuri ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maendeleo.
No, ile nyingine il faut nipate ile ruhusa ya kuzungumza kwa ile. Mais hapa nazungumza sawa gisi mwananchi wa Kongo, mmoja wa mwananchi wa Kongo, na en même temps kesho na kesho kutwa naweza kuwa sitakuwa tena meya, mais ndakuwa tu na ndabakia mwananchi wa Kongo.
Ndio. Wananchi wa Kongo.
Na kazi nilichagua juu ya kuweza kuleta mabadiliko, nilichagua siasa. Una comprendre?
Ndio.
Nilichagua siasa, na kati ya siasa ni kutafuta utawala ili ya kuweza kuongoza. Donc c'est-à-dire ndio maana nakatala ile question, siwezi ukaisema juu haiko mimi ndio na concevoir politique ya kuongoza mairie.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa naweza nikageuka meya wa mji, naweza nikamwambia kwa kweli mimi nawaza kama tukienda hivi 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 hivi, mais pour l'instant haiko mimi, meya iko na yeye ndio analeta mpangilio na kileta tuende huku tunaenda, sisi ni wa kumshindikiza. Donc na wakati par exemple tumesikilizana kitu, ananiambia mbo wende ukakitetee kwenye swat television, kwenye radio, ndaenda nimetumwa na mkuu wangu, migulu itakuwa ni yangu, mikinywa itakuwa ya mkubwa wa meya.
Na mkuu. Ndio, ndio mheshimiwa.
Faut comprendre ile tofauti, na wengi wengi souvent wanapenda kukupatia batu madaraka yenye hawana. Mimi sina ile madaraka na niko mmoja mwenye anashindikiza meya wa jiji.
Ndio, siku ya pili ya tariki 31 mwezi Januari, aliwasili mjini Kinshasa Papa Francis kutokea huko Roma. Na kuna ujumbe ambao aliweza kuutoa kwa ajili ya Kongo. Hivi ule ujumbe umeupokeaje wewe?
Nimefurahia sana, iko njo ile ujumbe yenye niko napana kila siku paka wakati gisi tuko tu hapa mbo wanaweza kuona mbo mtoto wa kunyumba me wenye wananifata kila mara mambo yenye papa alisema, ukiangalia ndani maneno niko na répéter kila siku iko iko. Cha muhimu ni nini? Mimi ni mmoja unawaza kama na daer na njo vision yangu politique, l'hymne national Debout Congolais. Debout Congolais tunaimba sa vile wimbo, mais ni testament kubwa. Wale wazee walipiganisha wakoloni, walifukuza wa Belge, wametuachia sisi wenye tunakuya nyuma sawa gisi testament. Na ile testament inaanza Kwa titre wanasema Debout Congolais, na kati kule wanasema nous bâtirons un pays plus beau qu'avant. Bishuke bipande. Aussi longtemps Kongomani haya comprendre kama hii Kongo ni mali yetu, ni mali yangu, ni mali yako, ni mali yake, ni mali yake. Eke pamoja tusimame na tunaweza tukabadilisha Kongo.
Ndio.
Mais jinsi niliweza kusema kama hakuna Kongo ya mpya bila mkongomani wa mpya. Imewezekana kama mambo mbalimbali ya uongozi tofauti, hapana siasa tu, mambo mbalimbali. Donc tumeenda kinyume, tumeporomoka. Na tanke tuko kuporomoka, tuko munjia mbaya, hauwezi ukabadilisha ubie ukafanya kitu kizuri ukiwa ndani ya njia mbaya.
Ndio. Na
Ifo urudie munjia mzuri. Donc mwanzilishi wa ile kitu na mtendaji wa kila kitu na mwanzo ya kila kitu ni Mkongomani. Voilà pourquoi exactement nilipenda message
ya Papa Francis.
ya Pape alijiadresse kwa Kongomani.
Ndio.
Mais kia muhimu kile aliongeza sasa, ameonesha kama sisi ndio tunaanza, mais tuko ndani ya dunia, tuko na wajirani, tuko na manchi nyingine zote dunia. Mais sasa zile nchi zinatuangalia gisi tunatitia na zinatuachia tu zikuangalia, inakuwa sababu vile kuangalia mchezo mzuri ya kumwanga damu ya etc.
Ndio.
Donc mais responsabilité ya kwanza ni sisi wa Kongomani tushimame de façon que tuangalie jinsi gani tunaweza kujenga Kongo nzuri na Kongo mpya ya kesho.
Ndio, ndio mheshimiwa. Wewe kama mwanasiasa na mwananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mwaka huu watu tunajiandaa kupata kadi za uchaguzi ili kwamba tuweze kupiga kura. Watazamaji wanaotutazama wanahitaji kusikia nini kutoka kwako kuhusiana na haya masuala ya kuchukua kadi au enrolement?
Non seulement enrôlement njo mwanzo. Kama réellement jinsi naweza kupita ndani ya mji, nakutana watu wanalalamika, watu hawafurahie mambo fulani fulani. Mais hii mwaka ni mwaka moya special. Na ni mwaka yenye tunaweza tukaendelea ndani ya magumu zetu na tunaweza tukabadilisha na magumu ikaanza kubadilisha, ikabadilika. Mais mwanzo njo hii ni mwaka ya wakati wanaenda kuangalia raia aseme kama mambo miaka 5 imepita yalikuwa mazuri ubie yalikuwa mabaya. Sasa ni wakati kila mkongomani anapaswa kupata ile fursa ya kwenda kwanza kukamata ile cheti juu naye wakati uchaguzi utafika aende kuzungumza ndani ya ile kibweta, hakusema sikupenda hiki napenda hiki, kupitia maonyo mbalimbali sisi wafanya siasa tunawaletea juu ya kuweza kuboresha nchi yao.
Ndio.
Malheureusement gisi tunafanya siasa leo haiko vile, ni tofauti.
Ni tofauti sana.
Donc watu hawaleti mawazo, iko sababu vile mtu ana magonjwa, ifo kujua amegonjwa juu ya nini na gisi gani, dawa gani tunaweza kumpatia juu apone. Wakati ya kuleta vikwembe, wakati ya kupanza nani mchezo sana, na watu wakati wanaenda sasa kujisimamia hawajue tena ni nini wanaenda kuchagua, na wakishachagua mbaya kesho wanaendelea kulalamika.
Michezo sana.
Donc hii ni mwaka mwa special, nafikiri haiko njo mara mwisho, nafikiri tunaanza serie ya vipindi, na sie njo mission yetu.
Ndio.
Mission yetu ni kuleta mabadiliko. Lumumba alisema kama historia ya Kongo ya mpya itaandikiwa hapa Mkongo na Wakongomani. Mimi Kifara Kapenda kinaambia watu, naambia kama historia ya Kongo ya mpya itaandikiwa hapa Uvira, juu hapa Uvira ni ndani ya Kongo, na watoto wa Uvira juu watoto wa Uvira ni Wakongomani.
Ndio. Ndio.
Donc ndio maana tuko tunaendelea kuambia wewe uko Mkongomani na wewe ile siku utaenda pale vile hapana kwenda, uko na uwezo ya kubadilisha Kongo, na hapana kwenda leja leja tu, unaenda unachagua bichagua tu hivi hivi tu, itakuwa sawa vile ulicontribuer à ce que Kongo hii iharibike.
Ndio. Naam, tunakaribia kufika mwisho wa kipindi chetu cha mgeni wa siku, ambaye tuna mgeni mtu mkubwa sana, mimi nampa heshima kama zote, 200% za heshima kabisa. Na si mwingine bali ni meya makamu wa jiji la Uvira, Bwana Kifara Kapenda Kiki. Mheshimiwa, nafikiri tumefika mwisho. Sijui una neno gani ambalo unaweza ukaambia watu wanaotutazama kwa sasa kuhusiana na hali ya nchi na kuhusiana na AC Company TV?
D'abord, kwa ngambo ya nchi na naweza kuambia Wakongomani kama tusipoteze espoir. Espoir iko. Wa nchi zingine mbalimbali zenye leo tunaheshimia hazikuzaliwa vile, zilipita vipindi mbalimbali, na ya kwetu na kwetu kweli inapita vipindi mbalimbali. Me tunawaza kama tuko parmi Wakongomani, tunawaza kama hii mwaka ifo kitendo kikubwa kifanyike a partir ya hapa Uvira. Tuko mugiza kubwa zaidi, me tunapenda kamwangaza katoke quelque part. Tukamwangaza kakitoka mugiza kubwa, kila mtu atakaona kale kanatoka pale vile, na tunapenda kale kamwangaza katoke Uvira.
Uvira.
Na ndio maana tuna pamoja na Mungu tunapenda tufasirie Wakongomani kama destin ou bien avenir ya nchi yao iko mikono yao. Wengine atawaza kama peut-être Kongo ni ya watu fulani. Hapana, Kongo ni ya kila mtu. Na hii mwaka kama ni mwaka ya uchaguzi, na mwenye kuchagua ni nani? Ni raia. Il faut kwa kuweza kuchagua, il faut kujua kizuri na kibaya. Na wakati kwa napitisha hapa tunatafuta tufundishe watu kizuri na kibaya, na hii mwaka watu wachague kizuri na kizuri ndio ile mwangaza tunasema mpya yenye tunatafuta kuleta juu ya uongozo bora. Juu uongozo ni raia na watumishi wake.
Naam.
Donc na njo kuhusu AC Company, kwa kweli njo mara kwanza kufika hapa kwenye studio, ni na wa féliciter encore davantage, na njo maana tuko natafuta utawala juu wenye watabadilisha haiko sisi watawala, hapana, ni nyinyi raia, mekupitia vipaji mbalimbali yenye kila mtu.
Ndio.
Mimi nimechagua siasa, mwe mmechagua hii kazi ya journalist, wengine alichagua commerce, mwingine alichagua kuwa société civile, mais kila mtu anatumikia société yetu.
Ndio. Inchi. Ndio.
Mais il faut à ce que tutumikie ndani ya vision, na leta kazi yake ni kuaccompagner wale wote wako na ile nani ya kuweza kuleta ile mabadiliko. Leta kazi yake ni kuwashindikiza, na nafikiri kama mna merite à ce que mshindikizwe, mais tungaliki mtabia mbalimbali za mbaya zenye kila mtu anaangalia ni tumbu yake, hatuangalie maendeleo ya jamii mzima, na njo ubovu yenye tuko nayo ndani ya uongozo, et en particulier sisi wafanya siasa.
Tukitarajia kuwa nawe tena katika kipindi kingine, mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Asante sana, na mimi nashukuru kabisa. Nafikiri nitakuwa tayari hata masiku itakuja, puisque tunayo obligation ya kufungua wakaaji wajue responsabilité yao, na hii mwaka ndio responsabilité yao wanaifanyaka tu une fois, yaani siku moja tu miaka 5.
Ndiyo.
Donc il faut wakuwe makini na wajue kama hii turu soit watachagua mabadiliko, soit watachagua kuendelesha hii hali tuko nayo. Asante sana.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, kama unavyotuona tumefika mwisho wa kipindi chetu Mgeni wa Siku, ambapo tulikuwa naye meya makamo wa jiji la Uvira Bwana Kifara Kapenda Kiki. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na hii ni AC Company TV. Niwashukuru sana maproducer wangu wa Bema Charles pamoja na Heritage Chap Chap kwa kuweza kufanikisha hili zoezi hadi tumefika mbele ya macho yako mpenzi mtazamaji, na kualika kufuata vipindi vingine vinavyofuata hapo baadaye. Mimi sina la ziada. Ahlan.